Nazungumza habari ya vitu hivi usiviruhusu kwenye maisha yako. Vitu hivi usiviruhusu kwenye maisha yako. Ni somo ambalo tumeenda nalo, tumeendelea nalo. Na jioni ya leo nataka niseme tena, niendelee pale ambapo tulikuwa tumefikia. Kichwa cha habari kinasema vitu hivi usiviruhusu katika maisha yako. Tulisema kitu cha kwanza ambavyo hupaswi kuviruhusu kwenye maisha yako ni kukata tamaa. Haleluya. Kitu cha pili nikasema ni kujidharau. Kitu cha tatu ambacho naendelea nacho jioni leo nikasema kutembea peke yako usiruhusu kabisa katika maisha yako. Kutembea peke yako. Kutembea peke yako. Maisha yetu yalikusudiwa kuongozwa. Ndio maana Musa anasema umeniambia nitoke hapa na watu hawa na tuende katika nchi ambayo Bwana ulituahidia. Lakini nataka niseme wazi, Mungu, hujaniambia unayenituma naye. Hujaniambia unayenituma naye. Musa hakufurahia sauti ya Bwana kwamba ondoka sasa nenda. Lakini alitaka apate uhakika, kwa sababu alijua maisha yetu yamekusudiwa kuongozwa. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe. Musa alipoambiwa uso wangu utakwenda pamoja nawe, alielewa uso wa Mungu ni nini. Alijua uso wa Mungu ni uwepo wa Bwana. Na tunaposema uwepo wa Bwana, huwezi kutenganisha Mungu na uwepo wake. Kwa alijua kama nitaondoka, nitaondoka na Mungu mwenyewe. Ndio maana akasema usipokubali mimi kuondoka na uwepo wako, usitutoe hapa. Kwa sababu huko tuendako, huko tunakuelekea, anayefahamu na kujua ni wewe tu, Mungu aliye hai. Nataka niseme wazi kwamba maisha tulionayo ni safari ile ile ambayo Mungu aliye hai alianzisha pamoja na Wanaisraeli. Walikuwa wanaenda katika Kanaani, na sisi tuna Kanaani yetu ya kufika mbinguni, tuna Kanaani yetu ya maisha duniani. Kanaani yetu ya maisha duniani ni kufika kwenye hatima ya maisha yetu. Lakini Mungu anasema yeye anajua miisho kabla ya mwanzo. Kwa maana nyingine, misho yetu Mungu anaifahamu vizuri, misho yetu anaijua vizuri, na ili tufike salama lazima tuongozwe na yeye anayejua tunakuelekea. Lazima tuongozwe na yeye anayejua misho yetu sawa sawa. Yeye ndo anajua hapa pa kusimama, hapa pa kuinuka, hapa pa kulala, hapa pa kukaa. Ndio maana Wanaisraeli walipotoka Misri hawakufika siku moja Kanaani. Kulikuwa na safari ndefu sana kufika kule. Walikutana na vishawishi vingi na vipingamizi vingi ambavyo vilitaka viwazuie kutofika. Lakini yule yule Mungu ambaye alitoka naye walipokuwa wanamwambia, Mungu alikuwa anamwambia fanya hivi. Wanafika kwenye bahari ya Shamu, Mungu anawaambia fanya hivi. Wanafika kwenye ukuta wa Yeriko, Mungu anawaambia fanya hivi. Wanakuta kwenye mto Yordani, Mungu anawaambia fanya hivi. Wanafika kwa wafalme wengi ambao hawakutaka waingie mahali pale, Mungu anawaambia fanya hivi. Na ndio maana waliomsikiliza na waliomwamini ndio walioingia katika nchi ya ahadi. Nami niseme kwa jina la Yesu aliye hai, watakaomsikiliza, watakaokubali kuongozwa na Bwana aliye hai, ndio watakaofika kwenye hatima yao, lakini pia ndio watakaofika mbinguni kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo nikuombe kwa jina la Yesu, usikubali kujiongoza. Usikubali kujiongoza. Acha Bwana akuongoze. Maisha yetu yamekusudiwa kuongozwa, kwa sababu hatujui kesho ikoje. Safari yetu anaifahamu ni Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo nikuombe kwa jina la Yesu, pamoja na kwamba shetani hawezi kukubali ufike kwenye hatima yako, Lakini Mungu huyu ambaye ni kiongozi wetu, ukiwa pamoja naye, kila hatua atakushauri cha kufanya, kila eneo atakushauri cha kufanya. Kwa ni kuombe, don't trust on your body. Usitegemee, usiamini, usiegemee kwenye akili zako na mwili wako. Egemea kwa Yehova aliye hai, Mungu wetu pekee. Huyo atakufikisha salama. Huyo atakufikisha salama. Kama uko tayari sema ndio, niko tayari kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nikwambia hatima yetu inategemea sana uongozi wa Bwana. Hatima yetu inategemea sana uongozi wa Mungu wetu aliye hai. Kitabu kile cha Kutoka 13 ule mstari wa 21 na 22 anasema, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo, ili awaongoze njia, ili awaongoze njia, ili awaongoze njia. Kwa nini aliwatangulia? Ili awaongoze njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili awaongoze nini? Njia. Hawakujua waendako. Nami niseme wazi, nikwambie kwa jina la Yesu, sisi hatuijui njia, na Yesu ndiyo njia. Yesu ni njia. Sawa? Kwa hiyo ukikubali uongozi na wewe lazima ufike salama. Asema mfano wa nguzo ili awaongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru. Halo? Ili kuwapa nuru. Kuna wakati katika maisha yako unakuta umefika huoni chochote, ni giza tupu, lakini Bwana aliye hai akiwa pamoja na wewe atakupitisha mahali ambapo hakuna mwanadamu angeweza kukupitisha. Halo? Anasema ili wapate kusafiri mchana na usiku. Kwa maana nyingine, safari yetu inahusika mchana, safari yetu inahusika usiku. Ndio maana wakati wote lazima uwe salama na Bwana wako aliye hai. Halo? Hata kama mchana umefika mahali umeyumbishwa, umefika mahali umekatishwa tamaa, utalala usiku. Biblia inasema usiku Bwana akaenda kwa ndugu yetu Paulo akamwambia, usiogope yale uliyokutana nayo mchana, usiogope vitu ulivyokutana nayo mchana. Kesho amuka, niko pamoja na wewe. Kesho amuka, nenda kahubiri, niko pamoja na wewe. Nami nasema kwa jina la Yesu, unaweza mchana ukakutana na vitu vingi, ukakutana na upinzani mwingi ambao ukakukatisha tamaa. Ukilala na Mungu aliye hai, usiku atakujia, atasema mwanangu, wala usiogope, niko pamoja na wewe. Ndio maana nguzo ilikuwepo mchana, usiku kulikuwa na mwanga unaowamulikia ili uendelee kusonga mbele. Safari yetu ni usiku na mchana. Kwa hiyo nikuombe kwa jina la Yesu aliye hai, kubali kuongozwa na Bwana aliye hai. Usitegemee akili zako, usitegemee ufahamu wako. Hatima yetu inamtegemea Bwana aliye hai. Lakini pia ushindi katika maisha yetu unategemea uongozi wa Bwana. If you want to be, ukitaka kuwa mshindi katika maisha yako, lazima Bwana aongoze. Bwana asifiwe. Lazima Bwana akuongoze. Kwa katika maisha yetu tunategemea wazi kwamba ushindi katika maisha yetu yanategemea uongozi wa Bwana. Sawa? Uongozi wa Mungu peke yake. Bila Bwana huwezi kufika popote. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 8 anasema, naye Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia. Hello? Naye Bwana ndiye atakaye kutangulia. Musa anaongea na watu hawa, anasema Bwana ndiye atakaye kutangulia. Hello? Anasema atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana ndiye atakaye kutangulia. Kwa anapo popote unapoona Biblia inasema usiogope, ni kwa sababu mbele yako viko vitisho, mbele yako wako maadui. Mungu hawezi kusema usifadhaike kwa sababu viko vitu vinavyofadhaisha, viko vitu vinavyoondoa tumaini, viko vitu vinavyoondoa furaha, viko vitu vinavyoondoa kabisa tumaini. Ndio maana anasema usifadhaike. Halo? Anasema Bwana atakutangulia. Kwa kama Bwana amekutangulia, haonekani kwa macho haya, lakini kwa macho ya rohoni anaonekana. Halo? Bwana asifiwe.
Musa anawaambia mapema kabisa kwamba Bwana aliye hai atawashindia, mtafika tu, msiogope wala msifadhaike. Kwa nini msiogope? Mtakutana na maadui. Kwa nini msiogope? Utakutana na vipingamizi na vitisho vingi sana mbele yako. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu aliye hai, usipokutana na vipingamizi, usipokutana na maadui, usipokutana na vitu vya kukatisha tamaa, hujaokoka. Sawa? Ili mradi ukishaokoka, usipokuta, yani wasipokuwepo maadui wowote ambao wanawaza vibaya juu ya maisha yako, basi hujaokoka. Halo? Lakini kama umeokoka na uko na Yesu, tegemea wako wawazao vibaya kwa ajili yako, wako wanaoplani vifo kwa ajili yako, wako wanaoplani kukatisha tamaa. Iko roho inayopanga kukuvunja moyo. Viko vitu viunikavyo ambavyo vitakuja vikukatisha tamaa. Viko vitu vya kutisha ili uonekane hata wewe huwezi na hata Mungu wako hawezi chochote. Sasa unapoviona hivyo vyote, kwanza moyo wako pamoja na kuogopa, lakini tiwa moyo kwamba hauko peke yako. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Ni kumwambia tu Yehova Mungu wetu uliahidi. Ninaona moja, ninaona mbili, ninaona tatu. Sioni mtu mwingine wa kunisaidia, lakini tumaini langu liko kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, hakuna safari ya watoto wa Mungu ambayo imekusudiwa kufia baharini. Hakuna safari ya watoto wa Mungu ambayo imekusudiwa kufia kwenye mto Yordani. Hakuna safari ya watoto wa Mungu ambayo imekusudiwa kuzuiwa na ukuta wa Yeriko. Hakuna safari ya Mungu iliyokusudiwa kuuawa na Farao. Hey! Safari ya watoto wa Bwana imekusudiwa kuishia kwenye tumaini, kuishia kwenye baraka, kuishia kwenye ushindi, kuishia kwenye mema, katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama walitabiri, hata kama walinena, hata kama waliongea, hata waongee kwa jina la Yesu. Natangaza jioni leo kwamba hakuna safari ya watoto wa Bwana iliyokusudiwa kuishia kwenye bahari ya Shamu, iliyokusudiwa kuishia kwenye mto Yordani, iliyokusudiwa kuishia kwenye ukuta wa Yeriko. Hapana! Ukuta wa Yeriko sio Kanani. Bahari ya Shamu sio Kanani. Hey! Mto Yordani sio Kanani. Sijui kama unanielewa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nataka nikwambie, ukifika kwenye mto Yordani utakuta maji pamoja na mawe. Ukifika kwenye bahari ya Shamu utakuta maji pamoja na samaki. Ukifika kwenye ukuta wa Yeriko utakuta matofali na mawe. Lakini ahadi ya Bwana ni kufika eneo lililojaa maziwa, lililojaa maziwa na asali. Kwa jina la Yesu, usipoona asali sio Kanani, usipoona maziwa sio Kanani. Kwa jina la Yesu, songa mbele. Ribo saka bakuria rimo mosandarecha. Halo, wanielewa? Wanielewa? Nasema ushindi juu ya maisha yetu. Hey! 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 Halo? Unategemewa na uongozi wa Bwana. Unategemewa kwa uongozi wa Bwana. Narudia tena kwa jina la Yesu. Ukifika mahali pamoja na vitisho na vipingamizi mbalimbali, lakini usipoona maziwa na asali, ujue hii sio Kanani. Halo? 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 Hey! Kama uko ukuta wa Yeriko lakini huoni maziwa, ujue maziwa yako nyuma ya ukuta. Unaona bahari, ujue maziwa yako ng'ambo ya bahari. Unaona mto Yordani, ujue maziwa na asali viko ng'ambo ya mto. Lazima ujue wazi kwamba ahadi ya Bwana imesema nini, ahadi ya Bwana imetamka nini, ahadi ya Bwana imeongea nini. Usiangalie ambavyo Bwana hajaviongea. Kaza macho kwenye mambo ambayo Bwana ameyatamka. Kaza macho kwenye ahadi ya Bwana. Kaza macho.
Kama unanielewa, ningependa nione watu ambao wanafika mahali kuelewa kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, Yesu aliye hai akuumbie upya moyo wako. Rekosaba. Hey. Hello. Hello. Mungu amesema yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Yuko pamoja nasi. Yuko pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa usije ukawaza hata siku moja kwamba you are alone, kwamba uko peke yako. No. Mungu hajawahi ahidi kutuacha. Ila sisi ndio tunamwacha Mungu. Hajawahi ahidi. Ndio maana wakati wote siwezi fika mahali kutishika kwa chochote. Nani anitishie kwa jina la Yesu? Who can terrify me? Nani anitishie? Nani anitishie? Nauliza, nani anitishie Bwana? Who can terrify? No. Nothing, none. Hajazaliwa. Wakunitishia hajazaliwa. Hello? Wakunikatalia kwenda ambako Bwana amesema hajazaliwa. Hello? Wakunizuia kufika ambako Bwana ameniambia nifike hajazaliwa. Bado. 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 Hello. Hello. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, Mungu namwamini, namwamini, nampenda, kwa sababu neno linasema kabla hajaahidi alihakikisha anaweza kufanya. Mungu hatanii. Hawezi kusema najua nilikuwa nakutania tu. Kama vile wanadamu wanaweza kusema nitakupa 100,000, alafu kesho anasema no, I was joking you, nilikuwa nakutania tu. Mungu hajawahi tania. Mungu hajawahi tania. Ndio maana nasema msikae kwenye mizaa. Mimi sio Mungu wa mizaa. Usichezee neno langu. Mimi sio Mungu wa mizaa. Usifike mahali ukataniana na Mungu. Mimi sio wa mizaa. Nikisema nimesema, nikitamka nimetamka. Katika jina la Yesu, alichokisema kwako ndivyo kitakavyokuwa. Alichokinena kwako ndicho kitakachotokea. Katika jina la Yesu, usiseme chochote asichosema. Ukikiri chochote asichokiri, usitamke chochote asichotamka. Hey! Hallelujah. Rebo sandarabakocha. Hello. Hello. Ushindi katika maisha yetu unategemea uongozi wa Bwana. Yesu akiwa mbele yako, wewe ni mshindi. Hello? Nasema usiogope. Nasema usiogope. Nasema usiogope. Bwana asifiwe sana. Hello? Kwa nini kuongozwa na Mungu? Kwa nini kuongozwa na Bwana? Hello? Moja. Kwa sababu Mungu ni bingwa wa kujua hila na fikra za shetani. Hello? Mungu ni bingwa. Mungu ni bingwa. Narudia tena, Mungu ni bingwa. Mungu ni bingwa. Hey! Ni bingwa. Ni bingwa. Sio tu bingwa, ni jeuri wa majeuri. Ndio maana Mungu anasema, Biblia inasema Wanaisraeli walitoka kwa jeuri katika nchi ya Misri. Hello? Mungu ni bingwa tena ni jeuri. Yaani yeye ni mjanja zaidi ya wajanja wote. Yeye ni jeuri zaidi ya wajeuri wote. Yeye ni bingwa mabingwa wote. Hello? Yeye yuko zaidi yake. Mungu nampenda. Nampenda huyu. Hello? Huyu nampenda. Huyu nampenda sana huyu. Huyu nampenda, sijui kama naona nampenda. Sijui kama nampenda. Sijui kama nampenda huyu. Jeuri huyu. Bingwa huyu. Shujaa huyu. Mkuu huyu. Mganga wa waganga. Hello. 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 Yeye ni bingwa wa kujua hila na fikra zote za shetani juu ya watoto wake. Hello. Bwana asifiwe. Huyu ndiye aliyewaambia Wanaisraeli, akamwambia Musa, waambie hawa watoto wasiogope. Hawa mnaowaona Mimi ni jeuri zaidi yao, hamtawaona tena. Hey, hey, hello. Sasa mimi naelewa hata hila yao, kusudi lao. Halo, halo, nendeni mbele tu. Musa akasema tunakwenda. Akasema songeni mbele, wala msiogope, songeni mbele, songeni mbele. Nami nasema kwa jina la Yesu, ayaya, hila yoyote ambayo hata imetengenezwa kabla hujazaliwa haitakuweza kwa jina la Yesu aliye hai. Hila zozote kutoka kwa adui juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako, maeneo yote ya maisha yako, nasimama mbele ya madhabahu ya Bwana, nasema kwa jina la Yesu, haitafanikiwa, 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 haitafanikiwa. Tunaye bingwa, tunaye jeuri ya majeuri, tunaye shujaa mashujaa. Katika jina la Yesu. Watapanga kwenye vichaka, watapanga gizani, hey, atayadhihirisha wazi katika jina la Yesu aliye hai. Upo? Unaelewa? Unaelewa ninachosema? Halo? Nataka nikwambie huyu Mungu tuliye naye hajaanza leo kuishi na sisi. Sio sisi tuliyomgundua, bali ni yeye aliyetufanya tumfahamu. Yeye ni wa miaka mingi. Hata kama hutaki, nataka nikupe hadithi bwana. Watu walifika mahali kupanga, wakasema Esther, wakasema Mordekai, wakasema Wayahudi hawa hawatafika mahali kwenda mahali popote, maana tunaona akina Mordekai ni kama wanainuliwa. Sasa tutafanya njama tuwaulie mbali wasifike popote. Wakafanya njama wawamalize. Ikafika mahali na kusainiwa kwamba these people, hawa watu tayari wafike mahali wafe. Na kisha sainiwa kipindi kile, hakuna wa kupangua, hakuna wa kupangua. Najua katika maisha yako kuna vitu vilisainiwa zamani, hata wakati fulani hujui. Vinaweza vikasainiwa pengine na mababu wa mababu, vinaweza vikasainiwa pengine na ukoo wako, waanzilishi wa ukoo, vinaweza vikasainiwa pengine waanzilishi wa maeneo. Lakini nataka nikwambie, pamoja na kwamba walitamka kwamba hili halitakuja kutanguka, nasema kwa jina la Yesu, halitanguki kwa watu ambao wako chini ya ufalme, lakini walio chini ya ufalme wa Bwana aliye hai, hey! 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 Vinatanguka tu. Nami nasema kwa jina la Yesu, hizo hila zote ninazitangua, hizo hila zote ninazibatilisha. Kama unakubali sema ndio. Hila. Esther lazima ufe. Halo? Mordekai lazima ufe. Wayahudi lazima wafe. Rebo saka mandori wosa. Esther akasema, jamani, kwa kweli kuingia kwa mfalme sio rahisi, la sivyo nitakufa. Ikisha sainiwa, la sivyo nitakufa. Mordekai akamwambia, nani ajuae kwamba uliujia wakati kama huu? Nami nasema kwa jina la Yesu, inawezekana kuna vitu ambavyo vimefika mahali vimekuzoea, na unafika mahali unasema hili jambo haliwezekani. Nalijua walishindwa baba zangu, walishindwa kaka zangu, walishindwa mama zangu. Nasema kwa jina la Yesu, na najuae uliokolewa kwa ajili ya hilo, na najuae ulibadilishwa kwa ajili ya hilo, na najuae wewe ni mkombozi wa hiyo familia, wa huo ukoo. Na najuae, na najuae, na najuae, na najuae kwamba wewe ni Yusufu, na najuae kwamba wewe ni Yusufu, kwamba wewe ni Yusufu, kwamba wewe ni Yusufu, na najuae. Rekobosa, rebabosanda, rebokaribosa, rabababa. Yesu akusaidie siku ya leo. Yesu akueleweshe.
Yesu akujulishe, Yesu akufahamishe, Yesu akufungue katika jina la Yesu. Usije ukafika mahali ukajishusha chini ukajiona ufai. Rebo sankarabacha. Yesu akasema mimi siwezi kuingia kwa muda huu, sina uwezo wala sina mamlaka. Kumbe Yehova ameshampa mamlaka, kumbe Yehova amempa uwezo. Nasema kwa jina la Yesu, na najuae familia yako, familia yako inakutegemea wewe, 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 inakutegemea wewe, inakutegemea wewe, wewe, wewe tu, wewe, wewe tu, wewe tu, wewe. Nasema wewe ndio maana una vita kuliko wengine, una vita kuliko wengine, una vita kuliko wengine, kwa sababu wewe ni shujaa wa familia. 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 Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa wa familia. Esa ingia leo, Esa inuka leo, Esa inuka leo. Aliyeingia kinyume cha sheria, kinyume cha sheria, kinyume cha sheria, nasema kwa jina la Yesu, pamoja na mipango yote na hila zote na hila zote kwa ajili ya maisha yako na familia yako yote, nasema hapana, nasema no, nasema no, nasema no. Rebobos, Rema Sankaraja, Rema Kandorobosira, Rekamandorobosa, Rekabakorobosa. Wewe ni Mordekai, wewe ni Musa, wewe ni Musa, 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 wewe ni Musa aliyewakomboa wana Israeli kwenye utumwa. Wewe ni Musa, wewe ni Musa. Musa inuka, Mordekai inuka, Musa inuka, Musa inuka, Mordekai inuka, Musa inuka, Mordekai inuka, Musa inuka, Musa inuka, Musa inuka, Musa, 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 inuka. Rekoseraba. Nasema yaishe maisha yako, nasema yaishe maisha yako, kokote yalikofichwa, kokote yalikokamatwa, kokote yalikofichwa, nasema yaishe. Kama Farao ameshika maisha yako, wewe ni Musa jioni leo, wewe ni Musa, wewe ni Musa. Yaishe maisha yako, yaishe, yaishe, yaishe. Kama ni Hamani, kama ni Hamani, kama ni Hamani ameficha maisha yako, yaishe, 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 yaishe. Yes. Inaachiliwa, inaachiliwa familia yako. Rebo sakara bakota. Familia yako inaachiliwa, familia yako inaachiliwa, inaachiliwa. Rebo sakara baisha, rebo sandara bakonkorobosa, reka bankorobosika baisha, rebo sakara bakota. Madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote za ukoo wako na kabila lako, na kabila lako, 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 katika jina la Yesu. Sema kabisa, sema madhabahu zote za ukoo wangu na kabila langu, litamke hilo kabila lako. Mwambie madhabahu zote, madhabahu zote za kabila hili, madhabahu zote za ukoo wangu, tamuka kabila la ukoo, tamuka kabila la ukoo.
Ninakataa, ninakataa.
Lako na ukoo wako, kabila lako na ukoo wako, mwambie niachie kuanzia leo, najitenganisha nanyi, najitenganisha nanyi. Kabila lako na ukoo, kabila lako na ukoo, kabila la ukoo, kabila la ukoo, tamka hilo kabila, tamka na ukoo wako, tamka kabila, mwambie kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo nitaongozwa na Bwana, nitaongozwa na Bwana. Mwambie najitenganisha, najitenganisha, nitamke hilo kabila, nitamke hilo kabila, nitamke kabila, kabila la ukoo, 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 kabila la ukoo. Linasikia hilo, linasikia hilo, linasikia. Tamuka.
Jitenganishe, jitenganishe. Rebo saka rabakocha. Jitenganishe, jitenganishe. Jitenganishe, nasema kwa jina la Yesu. Jitenganishe ukiwa na kiti mama. Jitenganishe wewe. Hey! Ay, ay, ay. Sijui kama unanielewa. Jitenganishe wewe. Jitenganishe kwa jina la Yesu. Jitenganishe. Jitenganishe kabisa. Nyie Wakinga wote, Wanyakyusa wote, Wabena wote, Wasafwa wote, Wasukuma wote, Wanyiramba wote, kila kabila, jitenganishe, jitenganishe, jitenganishe kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za ukoo wako na kabila lako, jioni ya leo nasema 1, 2, 3, wachia. Yes. Zika. Zea. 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 Vinamalizika kwa jina la Yesu. Hautatumikia miungu. Hautatumikia miungu ya ukoo. Nasema hautatumikia miungu ya ukoo. Hata kama ukoo wenu na wachawi, hautatumikia miungu ya kichawi. Hata na washirikina, hautatumikia hiyo miungu. Pamoja na nguvu kukuvutia nyuma urejee. Nasema hapana. Nasema hapana. Hapana. Ribos. Shikana mikono sasa. Upokee nguvu. Hauwezi peke yako. Ribos sakarabakocha. Upokee nguvu sasa, mwangalie mwenzako. Moyo wako mbele za Bwana. Ribos sakarabakocha. Ribos sandarabakaikarabosa. Ribos sandarabacha. Nguvu ikishuka, vyovyote Roho Mtakatifu anavyotaka kufanya kwa jina la Yesu, utachia mkono. Rebo sakarabakocha. Rebo sandarabacha. Using'ang'anie mkono wa mwenzako, akisha wachilia kwa jina la Yesu. Maana Roho Mtakatifu viko vitu vipi anataka viwekeshe, anataka wekeshe, anataka wekeshe ndani yetu, anataka wekeshe. Hatutakuwa waoga tena, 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 hatutanyang'anywa tena, hatutazimishwa tena, hatutafika mahali kuzuiwa tena, katika jina la Yesu. Rebo seka na bakocha. Akina Esta wanaumbika hapa, akina Esta wanaumbika hapa, wanainuka. Akina Danieli wanainuka, akina Musa wanainuka, akina Musa wanainuka. Yes. Yes, yes. Yes, ndio. Iko nguvu inashuka. Hata kabla sijaomba, ninaona Bwana ametawala. Hapa nilipo, I feel the presence of God. Nasikia nguvu isiyo ya kawaida. Nasikia nguvu isiyo ya kawaida. Nasikia nguvu isiyo ya kawaida. I feel the presence of God. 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 Ninasikia nguvu ya ajabu. Ukishahisi umepokea, wewe unashika mkono wako kwa jina la Yesu. Rebo saka rabakocha. Rebo sanda raicha. Reka mando robo sila bakocha. Naona walio tayari, walio na mioyo tayari, wanapokea hiyo, wanapokea. Hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali, hayuko mbali. Yes. Nitahesabu mpaka 7. Nikifika 7 utasema napokea nguvu yako. Ukishapokea endelea kunena kwa lugha. Na Roho Mtakatifu atakapotaka kufanya, kama ni kuruka weruka tu. Kama ni kulala chini welala tu. Kama ni kuimba waimba tu. Vyovyote, vyovyote. Kuna mambo mapya unapewa. Kuna nguvu mpya unapewa. Unapewa nguvu mpya. Unapewa, unapewa. Naiona hiyo. Naona mishale tayari. Mishale tayari. Mishale tayari. Tayari. Tayari mishale. Mishale tayari. Mishale tayari. Hey! Mishale tayari. Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7. Yeah, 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 yeah. Nguvu hiyo, nguvu hiyo, hiyo nguvu. Ninaona mzigo, mzigo, mzigo. Ay, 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 ay. Oh, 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 oh. Watu wanazaliwa, watumishi wanazaliwa, wakombozi wanazaliwa, wakombozi wanazaliwa, mashujaa wanazaliwa, mashujaa, mashujaa, mashujaa. Pokea wewe, pokea, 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 pokea. Mashujaa, mashujaa, mashujaa wanazaliwa, mashujaa, mashujaa, wakombozi wa familia, wakombozi wa maisha, wakombozi wa maisha, wakombozi wa maisha wanazaliwa, wanazaliwa wakombozi, wakombozi wa maisha, wakombozi wa maisha, wakombozi wa maisha, wanazaliwa, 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 wakombozi, wakombozi, wakombozi wanaanza. Akina Esau, akina Esau, akina Esta, Esta, pokea roho, utaingia kinyume cha sheria kwa ajili ya familia yako, utakomboa kinyume cha sheria, utakomboa ndoa yako, utakomboa familia, utakomboa biashara, utakomboa kazi, utakomboa kanisa, utakomboa Tanzania, utaikomboa Tanzania, utakomboa Tanzania, utakomboa Mbeya. Pokea mashujaa, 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 mashujaa. Shujaa inuka, shujaa inuka, reboseka, shujaa inuka, shujaa inuka, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka shujaa, shujaa inuka, shujaa inuka, inuka shujaa, shujaa inuka, shujaa inuka, inuka shujaa, shujaa inuka, inuka shujaa, shujaa, inuka, shujaa, shujaa, shujaa inuka, inuka shujaa, inuka, shujaa inuka, inuka shujaa, rebo sekaba, shujaa inuka, shujaa inuka, shujaa inuka, shujaa inuka, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka, inuka, inuka shujaa, shujaa inuka, shujaa inuka, shujaa inuka, shujaa, shujaa inuka, shujaa inuka, shujaa inuka, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka, inuka, inuka shujaa, reboseka, inuka shujaa, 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 shujaa inuka, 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 inuka shujaa, inuka, inuka shujaa, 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 rebosekaba, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka shujaa, inuka, inuka. Pokea hiyo neema shujaa, pokea nguvu ya shujaa, pokea uwezo wa Bwana shujaa, pokea mamlaka ya Bwana shujaa, shujaa pokea, shujaa, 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 shujaa pokea, shujaa, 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 shujaa. Hey!
Kombozi, kombozi, kombozi wa maisha yako, kombozi wa maisha yako, kombozi wa maisha yako, kombozi wa maisha yako, kombozi wa maisha yako. Nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, nitasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nitasema
Sema ndio,
ndio. Simama hapo, nyosha mikono mbele za Bwana ukimwambia ndio Bwana, nakubali kuwa mkombozi wa maisha yangu, sitaogopa tena, nabeba roho yako, nabeba roho yako Bwana.
ndio,
Mwambie, nabeba roho yako ya ushindi, nabeba roho yako ya ushujaa, nabeba roho yako, nabeba roho yako.
ndio,
Oh!
ndio,
Pale nilipoogopa ndipo penye maziwa na asali.
tasema,
Sitaogopa tena.
nitasema
Roho ya ujasiri.
ndio,
Hatukupokea roho ya woga, tulipokea roho ya ujasiri, roho ya ujasiri.
Bwana,
Umeiogopa ile biashara, leo ungekuwa mbali.
nitasema ndio,
Ukaogopa ile kazi, leo ungekuwa mbali. Uliogopa wale watu, uliogopa, ungekuwa mbali.
ndio Bwana,
Sema, nitasema ndio, kupokea nguvu yako, kupokea roho yako.
nitasema ndio,
Uliogopa ndugu zako wale walikutisha, wakasema ni wachawi sana, ulishindwa kutamka mambo pamoja na kutishwa.
Bwana, ndio Bwana, nitasema
Usimame, wewe ndio mkombozi wa familia.
ndio
Hukuchagua uzaliwe pale, Yesu alikuzalisha pale ili ukomboe ile familia ya kichawi, familia ya kishirikina.
Bwana, ndio Bwana, nitasema ndio, nitasema ndio, sema, sema ndio.
Hukuchagulia. Nitasema, nitasema ni Baba yangu uliye mbinguni, naomba
Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Bwana, na Roho wako Bwana nijaze.
uniponye afya yangu Bwana, na Roho wako Bwana. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako
Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona.
matendo makuu mimi nayaona.
Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu.
Kwa kweli Bwana, ni
Matendo makuu mimi nayaona.
Baba, haleluya.
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
Kwa kweli,
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
kwa kweli,
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
kwa kweli,
Kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
wewe. Father, in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, utukufu na heshima vikurudie wewe. Ni nani anastahili haya? It is only your God. Utukufu na heshima vikurejee wewe. Utukufu na adhama vikurejee wewe. Wewe ni mkuu na utabaki kwa mkuu. Wewe ni mkombozi, utabaki kwa mkombozi. Wewe ni wa heshima, utabaki kuwa na heshima. Wewe ni wa juu, utabaki kuwa juu. Wewe umezidi wote, utabaki wa juu zaidi. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu wetu. Asante. Asante Yesu. Ribo sakarabaita. Katika jina la Yesu.